Huyu hapa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anaishi na kufanya shughuli zake kule nchini Canada. Ni Mtanzania ambaye anafahamika kwa jina la Salia Songa, ambaye ameshafanya kazi kadhaa ambazo zimefanya vizuri za nyimbo za Injili, na miongoni mwa kazi ambazo amewahi kuzifanya ni pamoja na wimbo ambao unaitwa Alpha aliomshirikisha mwimbaji Walter Chilambo. Hapa amerejea nchini na baada ya kutua na kufika airport alizungumza na waandishi wa habari ambao miongoni mwa vitu ilikuwa ni kuelezea karia yake pamoja na mengi ambayo aliyamisi Tanzania na ikiwemo yeye kufanya shughuli zake za kumwimbia Mungu. Hebu tumsikilize Salia akifunguka.
Karibu sana Tanzania na karibu sana nyumbani.
Asante, nimefurahi kuwa hapa.
Okay.
Since 2019. Yeah. Chakula. Chakula ipo tofauti, right? So hicho ndo ambacho wanamisi sana Tanzania, yeah. Muziki wa gospel Canada upo tofauti na hapa. Kwanza ukicheki lugha ambayo tunatumia, kule wanatumia Kiingereza na Kifaransa, hapa mnatumia Kiswahili, right? So huko tofauti. Kwa sababu dunia leo imebadilika, watu wanatumia sana social media. So mziki kupenya inakuwa ni rahisi sana, ndio maana unaweza ukaona ninafanya mziki nikiwa niko mbali, ila bado ninasikilizwa Tanzania. Walter nilikuwa na chat naye before, nilikuwa nina plan kufanya project na yeye ila haikuwezekana. Ila nilipopata idea ya Alpha and Omega niliona Walter inamfaa, ndio maana nikamweka kwa part of the song. Feedback kubwa. Sikutegemea kama watu wangependa Alpha and Omega, so mapokezi yake yalikuwa mazuri sana. Many surprise. Unajua kufanya kazi na mtu ina depend na project yenyewe. Nikipata nyimbo ambayo naona itamfiti Joel Lwaga, nitamshirikisha. Yeah, so ina depend na project yenyewe inakaaje. Hiyo ipo tricky kidogo, ila ninachoweza kusema kuimba secular music haimaanishi uko evil, unaelewa? Unaweza kuwa unaimba secular music bado uko mtu mzuri, right? So mi nadhani ina depend na mtu mwenyewe anataka kufanya kazi na mtu gani. Yeah, so ina depend. Ambacho kimenileta zaidi ni kuja kurelease project yangu ijayo, kwa sababu nimeona nikija kurelease hapa haitakuwa mbaya. Nimerelease mbili nikiwa nipo Canada. So nadhani nikirelease hapa itanipa mileage, nitapata fursa ya kwenda kutembelea vituo tofauti vya media. So that's my point ya kuja hapa.